Kama unavyojua, binadamu anatumia wanyama mbalimbali, lakini binadamu anaishi na wanyama mbalimbali. Wale wanyama wasipoangaliwa, wakatunzwa, afya zao zikawa nzuri, ni rahisi sana kuchukua magonjwa yapeleke kwa binadamu. Lakini binadamu naye anayekaa na hawa wanyama anaweza akawaathiri kwa namna moja kiafya wale wanyama kama ajui awatunzeje, kwa sababu wana kliniki zao, wana dawa zao na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kozi hii inawaandaa wataalamu, wako wataalamu wa Wizara ya Mifugo, wako wataalamu wa Wizara ya Afya, ili wawe na mawasiliano ya ufuatiliaji wa mwenendo wa ufugaji wanyama wetu na matunzo na maisha ya wanyama pamoja na binadamu. Kama kuna magonjwa yanataka kutokea, kadri wanavyochukua takwimu wanaweza wakagundua na kuweka namna gani wadhibiti. Kwa hiyo huu ndio umuhimu wa hii kozi. Kozi hii imefanyika kwa ufadhili wa watu wa Marekani ambao ndio leo wamehitimisha. Toka imeanza jumla tuna kama wahitimu 512. Haya ni mahafali ya 14 ambayo ni mahafali ya mwisho kufanyika. Kwa hiyo nilikuwa na waasa kwamba mkienda huko sasa nyie mliosoma, kitu cha kwanza lazima tujue wataalamu 512 wako wapi. Wako kwenye mikoa yote, wako kwenye halmashauri zote. Sasa hivi ni halmashauri 169 tu zenye hawa watu. Tujue wapi wako wawili, wako watatu, tuwahamishe ili halmashauri zote zipate. Swala la kwanza. Swala la pili, tuwe na mfumo wa Wizara ya Afya na Wizara ya Mifugo kuwasiliana, kuangalia huu umoja unaendaje kuanzia chini huko ngazi za halmashauri mpaka huko kwenye taifa. Hiyo kitu imekuwa haiko vizuri. Lakini pia hawa watu wa MUHAS waendelee kuratibu ufuatiliaji wa takwimu na tafiti. Nimetoa mfano, tuna mbwa. Mbwa ni mnyama mzuri anatusaidia, lakini unakuta mbwa wanazagaa mitaani, wanakuwa na madhara kwa binadamu. Tunatafuta hela za kwenda kutibu majeraha ya hawa wanyama. Tena hizo chanjo za mbwa zinakuwa ni bure, zinalipwa na serikali. Lakini ukiangalia kwa nchi nzima ni gharama kubwa. Waje na yatokanayo. Tunawezaje kufuga mbwa lakini wasitugharimu? Hiyo hela iende kwa mama wajawazito na kwa watoto wachanga na kujenga vituo na kununua dawa zingine za kawaida. Kwa hiyo tumesema tusiishie tu kuhitimisha mafunzo haya kwa sababu ni mahafali ya 14 wa Marekani wanaondoka. Tujiulize mifumo yetu tunaisukaje ili tuendelee kupata faida, lakini kozi hii tunaiendeleaje kuimiliki wenyewe wa Tanzania ili vijana wanaokuja mbele ya safari ukute wanaendelea baada ya hawa wa Marekani kuondoka. Lakini kwa kuangalia tafiti za nchi zingine athari zipo. Wewe unaona kwamba saa nyingine unafuga bata, kuna kipindi watu walikuwa wanachukua dawa labda za ARV au kwenda kulisha kuku. Unajua kwamba yule kuku akishaichukua ile dawa nini kinabadilika mwilini kwake, mwisho unalishwa wewe. Hili ni tatizo ambalo inabidi tulifuatilie. Wengine wanachukua madawa ya homoni mbalimbali wanakwenda kuwapatia ng'ombe, sijui wanenepe, sijui misuli iongezeke. Yaani kuna vurugu fulani inaendelea hapa katika ulimwengu wa biashara ya afya ya wanyama ambayo inabidi wataalamu hawa wawepo, wawe na maabara kabisa waweze kututhibitishia. Kwa hiyo takwimu hizi hapa sina, lakini najua ni tatizo sio la Tanzania tu, ni tatizo la dunia nzima kwa watu kutaka kuwafanya wanyama ili wawaletee uchumi wakiuke yale mambo ya utunzaji wa afya za wanyama.